Tukiachana na sekta ya ardhi na sasa tuiangalie TEHAMA. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa ameunga mkono jitihada zinazofanywa na wamiliki wa vyombo vya habari katika kuhakikisha matangazo ya runinga na redio yanawafikia watazamaji na wasikilizaji kwa kiwango cha juu. Profesa Mbarawa amedhihirisha haya wakati wa ziara yake katika kampuni ya Sahara Media Group inayomiliki kituo cha televisheni cha Star TV, Kiss FM, Radio Free Africa na zaidi ya chaneli 10 kupitia kingamuzi cha Continental. Mwandishi wetu Sudi Shabani ana undani wa taarifa hii.
Ni dhamana yake kama msimamizi mkuu wa sekta ya mawasiliano nchini kuhakikisha inasonga mbele kupitia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.
Inabadilisha, inaweza kuwekwa live background.
Akiwa kwenye kampuni ya Sahara Media Group Limited jijini Mwanza mwishoni mwa wiki, Profesa Mbarawa amejivunia kuwa Tanzania ni mfano bora wa kuigwa barani Afrika katika kuhamia kwa ufanisi kwenye mfumo wa utangazaji wa televisheni wa digitali kutokana na juhudi kubwa za vyombo vya habari binafsi hususan vyombo vya Sahara Media Group Limited kufanikisha azma hiyo.
Nimeona kwa kweli mmeenda na kasi inayotakiwa katika kuhamia kwenye mfumo wa dijitali. Ninaamini baada ya muda sio mrefu, karibuni Tanzania nzima kabisa itakuwa mmefika na mtambo mfumo wa dijitali, kuanzia satellite yenyewe na terrestrial television. Kwa kweli hapo nimefarajika sana. Kwa kipindi kifupi tu tumeona maendeleo makubwa. Alafu nimetembelea studio mbalimbali, kwa kweli nimeona natumia teknolojia ya kisasa ambayo kwa kweli itapata Watanzania wengi waweze kupata ile value for money. Kile kitu ambacho wanakipata, wanaolipia wanapata faida mzuri, na wale hata wanaosikiliza yale matangazo wanapata ile quality yenyewe, ambayo hicho ndio kitu muhimu sana kwenye mambo hayo ya utangazaji. Ukimpelekea mtu leo matangazo, dakika moja amekatika, sauti haitoki, anasema mambo gani haya? Lakini ukimpelekea mtu ambayo sauti mzuri, kama ni music mzuri, kila kitu inatoka ile yenyewe, quality yenyewe hasa dijitali, kwa kweli wananchi wetu wanafurahi. Mimi kama mteja au kama waziri nafurahi sana kama napata vipindi ambavyo vinatoka kwa ubora, na baada ya kutembelea hii mifumo yetu, mifumo yenu yote, nimeona kwa kweli vipindi vyenu vinatoka katika ubora wa hali ya juu.
Amesema utekelezaji wa uamuzi wa kimataifa wa kuhamia kwenye teknolojia ya digitali kutoka analojia haukutoa muda wa kutosha kwa nchi za Kiafrika ikiwemo Tanzania kujiandaa mapema kutekeleza mabadiliko hayo yenye kuhitaji vifaa na nyenzo nyingi za kisasa kutoka nje ya nchi kwa gharama kubwa, na kubainisha kuwa pamoja na changamoto hizo, vyombo vya Sahara vinavyomilikiwa na Watanzania wenyewe vimewekeza kwa kiwango kikubwa katika mabadiliko hayo na kuiwezesha Tanzania kuwa nchi ya kwanza kuzima mitambo ya analojia katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati na kutoa matangazo ya digitali yenye ubora wa hali ya juu sawa na yale yanayotolewa katika nchi zilizoendelea.
Leo umeona nyinyi wenyewe kwa spectrum moja, frequency moja, unaweza kuwa na channel zaidi ya 80. Miaka miwili mitatu iliyopita ilikuwa kila channel moja nataka uwe na spectrum moja. Yaani channel moja na spectrum moja, channel moja masafa moja. Sasa ile ilikuwa ni utumiaji mwingi wa resources sana. Halafu jingine ambalo umeliona sasa hivi, ukiwa na mitambo ya dijitali hata utumiaji wa umeme unakuwa ni mdogo sana. Kwa vile hilo ni general kuhusu kuhamia kutoka mfumo wa analogia kwenda dijitali, imeleta faida kubwa.
Mwenyekiti na mtendaji mkuu wa Sahara Media Group Dr. Anthony Diallo alimwonyesha Waziri Profesa Mbarawa mitambo mingi ya kisasa ya digitali iliyowekezwa na kampuni hiyo pamoja na vifaa vya minara na mitambo mipya itakayofungwa katika mikoa na wilaya ambazo hazijafikiwa na matangazo hayo, ambayo itakamilisha usambazaji wa vituo vya kurushia matangazo ya digitali kwa nchi nzima. Dr. Diallo alimweleza waziri changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo ikiwemo mchakato wa kupata leseni mpya za utangazaji na masafa ya ziada ya digitali kuchukua muda na mkondo mrefu. Dr. Diallo pia alimwomba waziri kuanzisha mchakato wa digitali kwa upande wa redio mapema zaidi ili kuepuka matatizo na changamoto zilizojitokeza kwa upande wa television.
Habari yote unaona Star inatoka inayotumwa mikoani.
Akiwa Sahara Media Group, Profesa Mbarawa ametembelea chumba cha kurushia matangazo ya televisheni Star TV, Radio Free Africa na Kiss FM pamoja na mfumo wa urushaji wa channel katika kingamuzi cha Continental ikiwemo channel ya Star Bunge, Star Drama, Star Documentary, Star Music, Star Sports Plus, Star Newsline, Star Entertainment, Star Tollywood, Star Education na Star Kids. Sudi Shaban, Star TV, Mwanza.